Good afternoon.
Good afternoon too.
Welcome to our station.
Thank you.
Tunakukaribisha kwa station yetu ya PST Maombi.
Asante.
Welcome in the mighty name of Jesus. Na leo tunataka Prophet Julia usaidie watazamaji wetu, wamekuwa wakitutumia messages na simu kutupigia kutuuliza kwa nini wanawake wakati wanapata watoto unakuta wataki tendo la ndoa na wana appetite ya tendo la ndoa, na wazee wana complain sana.
Yes.
Utawaambia aje advice wazee ndio waweze kuelewa wamama na wamama waweze kujielewa?
Asante sana.
Yes.
Swali nzuri sana.
Yes.
Kwa sababu wanawake wengi wako na hiyo shida, lakini hawataki kusema. Mi nitakusaidia na nitasema ukiwa mwanamke wakati unapojifungua kuna venye mifupa yako huanga inaachana. So kuna wanawake hatufanani, wengine wanapona haraka, wengine wanapona polepole. So wakati mwanamume wako anakuhitaji, kuna mwingine mifupa yake bado haijafanya nini? Haijarudiana. So wakati anapoenda na wewe, ujue atakuumiza. Na wanaume tunafaa tugojee wanawake wetu, ama unaendelea kumuuliza unasikia aje, na unamuonyesha love. Hata ukimuonyesha love, ujue anaweza pona haraka. Juu anaweza ona kuna mtu mwenye anamjali.
That's good.
Yes.
Sasa kwa hivyo shida ya watu wengi ni huu, wengi hawaponi, lakini kuna wengine wanapona haraka.
Na ingine kuna wenye huanga ukipata mtoto unararuliwa na mwingine ako ameshonwa. Imagine hiyo uchungu yote. Utawezana kweli?
Hauwezi. Na sasa ungewapea aje wale wamama hawaponi haraka, ungeambia aje wazee wawapee muda kama gani?
Naweza wapea kama wenye wanaweza kuwa wanapenda wanawake wao kabisa. Unaweza hata mpe for 5 months ama 6. Na wakati utaenda na yeye, kila kitu itakuwa shwari.
Oh, thank you.
Ndio.
Watazamaji, mmefunzwa leo about that issue, na wale walikuwa wanataka kujua mengi wamejua, wale walikuwa wametuma message umepata answers.
Yes.
Kile nitasema mbarikiwe sana na nitazidi kuwafunza mengi in our channel. Kabla tumalize, tunasema asante Prophet Julia kwa kukuta katika channel ya PST Maombi.
Thank you.
Welcome again in Jesus name.
And please subscribe our channel and we'll be blessed. Thank you.